Mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, hapa tunakutana na mke wa marehemu. Tunaweza kupata mawili matatu kutoka kwake mpaka umauti ulipomfika. Mama pole.
Asante, nimeshapoa.
Ongeza sauti kidogo.
Asante, nimeshapoa.
Poleni na msiba.
Asante.
Vipi ilikuwaje mpaka mzee umauti ukamkuta?
Na mimi asubuhi tulikuwa tunasali asubuhi. Alafu tulipomaliza kusali mimi nikatoka nje nikamwambia niko naenda shamba kuchimba karanga. Akaniambia sasa mimi hapa kuna dawa ambayo niko nataka kutumia. Nikamwambia sasa hiyo dawa ni dawa gani? Nikamwambia dawa nilinunua kwa Wachina. Wakaniambia kwamba inatibu tumbo na wale wengine ambao walinipa vitu vibaya vibaya kama vya mikosi mikosi. Nikamwambia haya. Sasa walikuwa wanataka waile na huyu hapa, huyu amekaa hapo. Akamwambia yawezekana ni hii dawa ni kali. Wewe acha kuitumia leo ili mniangalie na mke wangu. Utaitumia kesho. Huyo akasema haya. Mimi niko na farakatia ninapika chakula. Akasema hivi, waliniambia nile chakula, nile hiyo dawa sijara. Nikamwambia haya. Kuna mwingine kaka tena akaja akasema nimekuja tunywe ile dawa tuliyoinunua jana. Hujara chochote? Akasema a. Basi akakoroga ile dawa na nani na asali. Sasa eti wanainywea hapo mlangoni. Alipokunywa na mimi niko napika ili niache amekula niende shamba. Basi huyo kaka yeye alikuwa wa kwanza kunywa hiyo dawa. Basi akasikia kichefuchefu akatapika. Ile yupo mzee tena yule jirani ambaye amefariki. Akasema nimekuja tunywe ile dawa ya jana. Akasema hujara chochote hamna. Wakanywa. Huyo mzee akanywa na yeye. Akatapika mara ya kwanza. Mara ya pili akasema ngoja niende nyumbani kwangu. Huyu wa kwangu naye ikawa ngumu, akatulia. Nikaweka chungu cha ugali. Akaniita, Mama Polo njoo hapa. Nikaenda. Akaniambia hivi, usiende shamba, nasikia mwili sio mzuri. Nikasema haya, nimeshaahirisha. Kuona naona mnatapika tu. Nimeahirisha siendi. Akasema haya. Akasema niletee mlago. Nikampelekea mlago. Yule kaka mwingine yeye alitapika afu kama akasema naenda nyumbani. Akaenda nyumbani akarudi. Kama kuja kuangalia hali. Akasema mimi afadhali. Nikamwambia sasa naomba kimbia uende ukanichukulie nini? Na ni maziwa. Nikamwambia unaona hali jinsi ilivyo. Akasema yule jirani umeshaenda. Nikasema sijaenda. Akaenda akachukua yale maziwa. Kuja kumnywesha hayaendi. Nikamwambia naombeni mpigie shehe, yupo rafiki yake shehe wa mjini. Mpigie shehe aje kuangalia anisaidie, mimi hapa niko peke yangu. Nikasema Mungu wangu. Kweli shehe akampigia kaja na gari. Kwa kweli niliyoyaona ni hayo.
Na hizo dawa wanasema, nimesikia wanasema kwamba zilitoka kwa Wamasai, na wewe umesema hapa zimetoka kwa Wachina, hiyo imekaaje?
Yani ni kwa Wamasai, wale wanazitembeza ni kwa Wamasai. Ila walipozinunua sikuwepo. Maana yeye ana kijiwe kule mjini. Alifika kwangu saa 6 ya usiku. Alipofika kwangu akaniambia watoto kama kesho hakuna mtihani naomba waende kumsaidia mama yake. Mimi leo kesho naenda kama mida saa 4 kuna kazi nataka kuifanya hapa nyumbani.
Na kabla ya yeye kutumia hizo dawa alikuwa na tatizo lolote labda la kiugonjwa lililosababisha yeye mpaka kutumia hizo dawa
Yaani kwa kweli alikuwa anasema nasikia tumbo linamuuma.
wakati huo kabla hajanunua hizo dawa?
Alikuwa anasema mimi tumbo, mimi tumbo, mimi tumbo, mimi tumbo.
Na hilo swala la tumbo alikuwa nalo toka muda mrefu au limeanza tu hivi juzi kati?
Tumefunga mwezi wa Ramadhani, yuko anasema tumbo.
Na alifunga.
Alifunga mwezi mzima.
Mama, tunakupa pole. Na mzee ameacha watoto wangapi kwako?
Yaani mimi kwa kweli tulikuwa hatujazaa naye bado na ujauzito wake.
Pole, Mungu atamsaidia mtoto aliyoko tumboni mwako na Mungu atakusaidia wewe kukulea. Pole sana kwa msiba.
Asante.
Asante.
Hebu tuende tupate mawili matatu kutoka kwa moja kati ya familia, yeye ndo atakayetuelezea ni namna gani ilivyokuwa na mambo yakoje. Habari mzee?
Salama.
Poleni na msiba.
Shapoa.
Mzee, unaweza ukatuelezea ni namna gani ambavyo imeweza kutokea mpaka haya mauti yakamkuta huyu ambaye yamemkuta sasa?
Haya mauti yamemkuta huyu ndugu yangu. Kwanza mimi kwa jina naitwa Juma Talie, ni mkazi wa Rungwe Mpya, na huyu ndugu yangu alikuwa rafiki yangu, nimekaa kwake, amenilea tuseme. Leo asubuhi, ilifika asubuhi tukaamshwa na mzee mmoja wa hapo jirani, kwa niaba tumbo linamsumbua anywe dawa. Bahati nzuri mwenye mji alikuwa amemaliza kuswali, akaniambia, ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, ebu ngoja mtu ampe dawa anywe. Dawa hiyo ilinunuliwa kama nilivyosema huko nyuma kwa hao ndugu ambao tayari wakina Yelo. Baada ya hapo ile dawa walikunywa watatu. Baada ya watatu, na mimi miongoni nilikuwa ni wakunywa. Tukiwa hapa nyumbani, tuseme familia yote imeenea, mama yupo, shangazi yupo na wengineo. Basi baada ya kunywa ile dawa, yeye alikaa pale pembeni, yule mzee ambaye tayari na yeye bahati nzuri au tuseme mbaya, Mungu akamchukua na yeye anakaa hapo. Basi mimi kunywa, marehemu akanikataza. Akasema hatuwezi tukanywa wote. Je, kama tukilewa napo nani atatusaidia? Nikasema sawa. Mke wake mdogo alikuwa anataka kwenda shamba. Akamwambia mama fulani, mama Puro, usiende shamba kwa sababu hali inaweza ikachenji, tukakosa kama ni chakula, tukakosa hata mpishi. Basi baada ya hapo dawa zimetumika, mama yake yuko pale na dada zake, nadhani tulikuwa tuko pale, tulikuwepo tu wengi pale asubuhi. Basi baada ya mimi kukatazwa ikaonekana ninywe kesho, nilitulia. Basi baada ya kutulia nikaangalia ndugu yangu hapa, nikaona kama vile anaanza maka alikuwa amekaa pale akasogea. Baada ya kusogea nikamwambia shemeji, sasa wewe shemeji mpelekee mlago. Akampelekea mlago. Tukamwambia yupo shangazi yake. Nikasema shangazi, hivi huyu ndugu yangu hali imemzidia tayari. Akasema hiyo itakuwa ni dawa imepambana na nini? Na ugonjwa. Baadaye Mungu anaweza kumfanyia wepesi. Kamwangalia nikasema hamna. Mimi kipindi hicho tayari maana mimi si mgeni, nikamchukua mwanae wa kiume ambaye tayari kalikuwa kametoka shule. Nikakaambia sasa wewe nipeleke kwa hao ndugu ambao tayari mimi nilionekana ninaweza nikawaangalia niwatembelee. Tukaenda kumwangalia yule ambaye tayari nakaa kule juu, tukakuta na yeye alishateremka, yeye hali yake mpaka sasa ilikuwa inaendelea anapumua pumua, ingawa make hii heka heka yote tulikuwa naye. Huyu naye nikapita tena kaenda kuangalia, tukaenda na yule mtoto. Baada ya hapo ikaonekana tayari shemeji akamwambia tukaenda na shemeji tena, akasema ngoja tukamwangalie kama hali itakuwa imezidi basi wote wakimbizwe wapi? Hospitali. Kwa kweli ile hali baada ya kuona haiko sawa, nafsi yangu ile wala haikuridhika. Nikasema bwana shemeji, watu mpigie rafiki yake, yupo shehe anakaa mjini. Nikampigia shehe mimi mwenyewe, shehe, hebu tunaomba uje na gari. Alikuwa na mke mkubwa yuko mjini. Baada ya kuwa kule mjini, wakaja naye, tukawachukua wale ndugu, mmoja tukampeleka akatibiwa, basi wakarudia mwingine, mimi nikabaki na yule ambaye tayari nilikuwa naye. Basi dilipu la kwanza limeenda, kwenye la pili nadhani manesi wakajitahidi wakarekebisha rekebisha, wakasema sasa ndugu zangu ni hapa tunaweza tukafaulu au tukafeli.
Nikasema basi mjitahidi, maana ukiangalia wewe ni rafiki yangu, yani sijui nisemeje basi.
Kwa hiyo wakati wanakunywa dawa hapo, waliokunywa dawa na wewe ulikuwepo wakati ule. Kwa hiyo waliokunywa dawa ni wangapi?
Walikunywa dawa tatu.
Watatu. Na mpaka sasa ambao wako hai ni wangapi na ambao wamefariki ni wangapi?
Ambayo wako hai ni mmoja, tuseme hivyo. Mmoja.
Kwa hiyo mpaka dakika hiyo.
Maana ndio baada ya kufika hapa alipewa pesa na shemeji ili kanunue maziwa kwa niaba ya kunusuru yani kama ni sumu, kutoa sumu. Basi nadhani yale maziwa hata kunyweka ya kunyweka kwa kulingana na hali ambayo alikuwa nayo rafiki yangu, tuliona tu basi ngoja tufanyeje. Baada ya gari ilikuwa kama dakika kidogo tu gari kafika, tukasema basi ngoja tufanyeje, twende mjini huko huko Kasulu Milimani, ili basi kule watamchunguza kiundani zaidi.
Na hiyo dawa mna uhakika upi wa kwamba imetoka kwa hawa Masai, au wewe pia wakati wanainunua ulikuwepo?
Mimi naweza kusema mimi sikuwepo kwa sababu make mimi ni mgeni na niko hapa. Najua huyu ndugu yangu tuseme asili yake alikuwa anapenda kwanza hata mitishamba hii. Kwa hiyo hiyo kwake ilikuwa ni kitu cha kawaida. Na huyo marehemu ambaye tayari ametoka alikuwa anamtumia kama mtu ambaye anamsaidia hata kwenda hivi kwenda hivi kwa mambo kama hayo.
Kwa hiyo wakati huo mkitumia hizo dawa ni kwamba tayari mlikuwa ni wagonjwa au mlitumia ikiwa ni sehemu tu ya kuweka kinga?
Ile dawa yani dawa ile inasemekana inatoa yani kama yani tuseme kama kusafisha tumboni. Yani inavyosadikika ni ya kusafisha tumboni.
Kwa hiyo uwe mgonjwa usiwe mgonjwa inakusaidia kwa kusafisha huyo aliyewapatia.
Kwa kusafisha kwa ina maana unasafisha tumboni, ina maana wakiwa wanamaanisha kimfano kama hizi dawa za mapenzi limbwata, ina maana vile ambavyo vimelishwa vinaweza vikatoka.
Okay, sasa unawaambiaje watu ambao tena wanaweza kukutwa na janga hili ikiwa wataweza kutumia dawa hizo? Unawaambiaje wewe kama mtu wa karibu?
Cha msingi natakiwa wawe makini. Wawe makini, maana dunia hii naona watu wapo kifedha zaidi. Kama mtu yuko kifedha zaidi, basi na maana mtu ingawa tunaumwa, lakini vitu vingine tuwe makini. Ina maana na ndugu zetu ambao wanatusikia huko basi wawe makini.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, umeshauriwa kwamba uwe makini kwa kutumia dawa hizi ambazo wanauza watu mtaani. Angalia sasa, dawa hizi zimeweza kuondoa watu wawili na mmoja mpaka sasa hivi tunavyozungumza yuko hospitali, hatuwezi kujua afya yake ikoje. Tuendelee kupata mambo mengine kutoka kwa ndugu na jamaa walioko karibu na familia hii. Twende tukapate ushauri kidogo kutoka kwa mzee wetu, mzee mwenye hekima, aweze kutuambia mawili matatu juu ya matumizi ya dawa hizi za mtaani. Mzee, habari ya leo?
Nzuri nzuri.
Unaitwa nani?
Hamis Hassan Zezwa.
Asante. Poleni kwanza kwa msiba.
Asante sana.
Unazungumziaje tukio hili lililotokea leo hapa mtaani kwetu?
Kwa ujumla mimi napenda kutoa ushauri kwamba watu wanapotumia dawa za kienyeji wawe na vipimo maalum, kwa sababu mara nyingi zinauzwa kwa makadirio. Sasa mtu anazitumia bila kujua afya yake iko vipi namna gani, kwa hiyo wakati mwingine inasababisha madhara. Kwa hiyo napenda kushauri kwa wanaotumia dawa hizi za kienyeji kuhakikisha kwamba anaijua afya yao iko vipi ili kukabiliana na dawa anazozitumia.
Na umepata taarifa hizi kwa namna gani na umeelezwaje juu ya hichi kilichotokea kwa sasa hapa?
Kwanza kabisa nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, lakini mimi ni kiongozi wa dini, nimefika hapa kwa ajili ya kushughulikia masuala ya mazishi. Kwa hiyo niliitwa kama kiongozi. Kwa ujumla kwa hii familia sifahamu vizuri undani wake.
Okay. Ushauri unaotoa zaidi kwa hasa wale raia ambao tuko nao hasa kidini na wale ambao wanaweza kawa miongoni kati ya wale watakaoweza kutumia dawa, ushauri gani ambao unaweza kutoa kwao?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba dawa za kienyeji ni kweli zinatibu, lakini mtu anazitumia kwa makadirio bila kujua uzito wake na afya yake iko vipi. Kwa hiyo mara nyingi zinasababisha madhara. Kwa hiyo tunapozitumia tuwe na uhakika wa kile tunachokitumia, yani kuwa makini zaidi ili kuweza kuendana na dawa zenyewe namna zilivyo.
Asante mzee wangu.
Asante sana.
Jina langu naitwa Hamisi Idi Mwicha.
Hamisi Idi Mucha, tunaomba kujua kwamba tukio hili limekuwaje mpaka sasa hapa tuko msibani.
Tukio hili mimi nimepewa taarifa nikiwa mbali na sehemu hii. Nimepewa taarifa kwamba kuna muumini wako amefariki akiwa ametumia dawa ya kienyeji. Dawa hiyo kwamba ameuziwa na Wamasai. Lakini baada ya kufika eneo hili nimejaribu kuuliza, wamesema dawa hiyo alikuwa na masiku ameinunua. Kwa alikuwa bado hajaitumia, akawa alipangilia aitumie ndani ya siku ya leo. Kwa baada ya kuitumia dawa hiyo ndo akawa tayari hali imeendelea kubadilika. Kwa hiyo akawa amechelewa kwenda kutafuta maziwa kwa ajili ya kumuokoa. Kwa hatimaye akawa amezidiwa, akapeleka hospitalini, wamemwekea dilipu ya maji maisha moja tu tayari akaondoka.
Je, ulikuwa na taarifa yoyote kwamba alikuwa ni mgonjwa mpaka kufikia hatua ya kutumia dawa hiyo?
Taarifa niliyokuwa nayo hakuwa mgonjwa, alikuwa ni mzima.
Na kwa taarifa uliyopata kwamba dawa ile aliyokwenda kuitumia ilikuwa inatibu nini?
Taarifa niliyoipata dawa hiyo nimeambiwa kwamba ilikuwa inatibu tumbo, yani kwa maana ya kutibu mshipa.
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 Okay. Kwa hiyo unawaambia vipi waumini wenzako ambao leo hii tuko nao hapa msibani na wale ambao wanatutazama kwa sasa juu ya matumizi ya dawa hizi ambazo wanakwenda kuzitumia raia kutoka kwa hawa Masai au watu wengine ambao wanauza dawa za kienyeji?
Mimi kwa ushauri na washauri waumini pamoja na watu wote kwa ujumla, dawa hizo wanauza Masai wasiwe wanazinunua, kwa sababu zile dawa hazijahakikiwa na vipimo maalum, kwa sababu serikali ina watu wanaohakiki vipimo vya dawa hizi. Sasa hazijahakikiwa, kwa kuwa hazijahakikiwa, mimi nawashauri watu wasiwe wanazinunua zile dawa, wao wanaziacha kabisa ili zisituletee madhara.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji, umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa mzee wetu. Ameweza kutoa ushauri mzuri kwa ninyi ambao mnakwenda kutumia dawa zinazotoka mtaani na kwenda kutumia kwa ajili ya matibabu ya afya zetu. Tujaribu kuzihakiki au kwenda kwa madaktari wazoefu wenye uwezo wa kuhakiki dawa hizo.
Asante. Jina langu naitwa Madaraka Patrick Pancras Kazuzuru, ndiye mheshimiwa diwani wa kata hii ya Nyansha. Tukio lilivyokuwa, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye kikao cha TASAFU. Nilivyorudi kutoka kule mida ya saa 10 nikapata taarifa kwamba kuna maafa yametokea kwa wananchi wangu, watu wawili wamefariki na mmoja amenusurika lakini yuko hai. Nikateremka moja kwa moja msibani. Baada ya kuongea nao, wakasema marehemu alinunua dawa ya kienyeji ya Masai. Sasa wakati wameitumia, walitumia wakiwa watatu, wawili wakazidiwa, mmoja akanusurika kama kimbia nyumbani. Hawa wawili walipozidiwa wakakimbizwa hospitalini Mlimani na wakaaga dunia wakiwa pale pale hospitalini. Basi hospitali wakaruhusu miili ikarudi nyumbani. Na baada ya hapo nilipofika hapa ikaonekana sasa tukatoe taarifa polisi. Na baada ya kutoa taarifa polisi, polisi wakasema issue kama ingekuwa ni ya sumu au nini, hospitalini wasingeruhusu. Kwa hiyo wakasema tuendelee, kama ndugu wa marehemu hawana matatizo ya kuendesha kesi wala kulalamika, basi tuendelee na mazishi. Ndio hatimaye tumerudi na wananchi ndio maana wamekusanyika ili tuendelee kuzika, lakini taarifa za kipolisi zikiwa tayari zimeshafika.
Na hiyo dawa umesema kwamba wamepewa na watu wa Masai wale wanaotembea barabarani. Na vipi, hakuna chochote ulichokijua kuhusu hizo dawa zilikuwa zinatibu nini? Na awali ya yote hao waliokunywa hizo dawa, je, walikuwa ni wagonjwa?
Ndiyo, mimi ni habari za kuambiwa, maana hawa Masai wanatembeza dawa eneo mbalimbali na wananchi wananunua, wale wanaopenda, wanaopona, ambao hawaponi hatujui, kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kuitumia hiyo dawa. Lakini wao walikuwa wamenunua dawa, inasemekana walikuwa wamenunua dawa ya kutibu tumbo. Baada ya kuinywa hatimaye mauti ukawafika.
Unawaambia nini hasa wale ambao Tuko nao sasa ambao na wao wanaweza kaingia katika hashashi hii iliyotokea ya kuweza kutumia hizi dawa za Kimasai ambazo leo sasa zimekwenda kuchukua watu wawili na mmoja tunasema kwamba amenusurika. Unawaambia nini hasa hawa?
Ndio, nawaambia wananchi wenzangu hapa ambao wote tunapeana pole kwa hili tukio. Wanapokuwa wanaona dawa za kienyeji, wasiamini dawa za kienyeji. Dawa zinazoaminika ni za hospitalini. Kwa hiyo habari ya dawa ya kienyeji, hata kama unataka kutibu, mwambie abugie yeye mwenyewe kwanza. Usinunue na kutumia hivi hivi. Lazima twende kwa tahadhari. Nafikiri wananchi walioko hapa wananisikia. Tusipende sana madawa ya kienyeji kwa sababu hospitalini ndo tunaopaamini. Tuamini sana hospitalini kuliko haya madawa ya kienyeji.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, umeweza kupata maneno kutoka kwa diwani wa eneo hili. Wewe unatutazama sasa, tunaomba uwe makini kutumia hizi dawa ambazo zinatembezwa mtaani. Hospitali ndo kila kitu. Asante